Rais wa Rwanda Paul Kagame amemwonya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwamba haogopi kifo wakati anapigania haki yake. Awali nilifanya mahojiano na mbunge mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Kizerbo Kasereka kutoka Kinshasa nchini humo. Nilitaka kufahamu kutoka kwake amepokeaje kauli ya rais wa Rwanda Paul Kagame. Mheshimiwa mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka alikuwa na haya ya kunijibu.
Kauli hiyo ya Rais Paul Kagame ni kauli ya kadharau, kwa sababu haiwezekane rais anasema anapigania haki yake. Ni haki gani ambayo anakuwa nayo ndani ya nchi yetu ya Kongo ambayo anaipigania na husema haogope kifo, haogope nini cha kufanyika? Mheshimiwa Tshisekedi angejiandaa kikweli na kuandaa jeshi lake ili kuweza kuyakomboa maeneo ambamo Kagame ameyashikilia, na ndipo kuona, kwa sababu Waswahili husema dawa ya moto ni moto, hivyo aweze kuwashia vikosi vya Kagame moto na viondoke maeneo ambayo wameimiliki, hususan Rutshuru, Masisi na maeneo mengine ambayo yamevamiwa na Rwanda.
Kupitia kauli hii ya rais wa Rwanda Paul Kagame, hii inadhihirisha dhahiri shairi kwamba vita bado ni virefu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Inaonyesha kama vita bado ni virefu na inaonyesha wazi kama Kagame ijapo alikuwa akijikataa kwamba hahusiki kwa karibu au kwa kimbali ndani ambao wanapitika ndani ya nchi ya Kongo, imeonyesha wazi kupitia matamshi haya kwamba ni yeye ambaye anahusika na machafuko ambayo yanapitika ndani ya nchi yetu.
Na mikataba hii ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikisaini na nchi ya Rwanda ina maana gani wakati rais mwenyewe anatamka matamshi kama na haya?
Mikataba yote haina maana. Ingekuwa mimi ni mshauri wa Tshisekedi, ningemwambia aache tena kusahihi mikataba yote na Rwanda ili aweze kutayarisha vita na kukinga mipaka yake ya nchi na aweze kufukuza wale mabandia wote wa Rwanda ambao wameingia, na jeshi liwe na nguvu ya kuweza kulinda nchi na mipaka yake, na nchi yetu iweze kuwa huru na kutawala, na Rwanda ibaki mahali kwake, na ndipo ataweza kujua kama namna niliyosema hapo awali, Rwanda haiwezi kuishi bila Kongo.
Umesema kauli hii ya rais wa Rwanda Paul Kagame imejawa na kiburi. Unadhani ujasiri wa rais wa Rwanda kuongea hivi unatokana na nini?
Ujasiri wa rais wa Rwanda kuongea hivi unatokana na kwamba Mheshimiwa Tshisekedi aliweza kusema wazi kwamba Kagame anahusika na mambo machafuko yanapitika ndani ya Kongo, na vile wakati ameweza kumsheta kidole mheshimiwa mstaafu yani Joseph Kabila, na huenda mambo haya yote sasa Kagame imekuwa kama Tshisekedi ameweza kugusa ndani ya shimo ambayo kunakuwa manyuki, na sasa ndipo Kagame ametoa makucha yake yote na kuonesha kwamba haogope kitu, haogope chochote, anafanya hivi hivi, anaanza kusema sasa yale ambayo alikuwa haseme, na sasa anasema utawatambua kwa masemi yao, masemi yamemtambulisha mwenyewe.
Yawezekana nyuma ya Rwanda kuna mataifa makubwa yenye nguvu?
Ndiyo, na hiyo inamletea kiburi kwa sababu huenda fikiria kwamba nyuma ya Rwanda kuna mataifa mengine makubwa, na hayo mataifa ndiyo yanafaidika kwa yale ambayo yanatoka ndani ya nchi yetu. Yaani wakati wanaiba mali yetu ya chini ya udongo yanapelekwa ndani ya majimbo ya nchi hizo, na ndizo ambazo zinakuwa nyuma ya Rwanda.
Tuzungumzie vita kiujumla. Nilimsikia rais wa Rwanda Paul Kagame akisema kwamba sababu ya vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kutokana na DRC kuweza kuhifadhi waasi wa asili ya Rwanda wa FDLR. Lakini siku za nyuma aliwahi kutamka tena vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazima mipaka iweze kuangaliwa upya. Kuna siku nyingine nikamsikia anasema kwamba Wakongomani wa asili ya Rwanda ambao wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wananyimwa haki zao kwa kubaguliwa. Kiwasilia kabisa, ni kitu gani kilicho nyuma ya vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haswa kutokana na kauli zote hizi ambazo Rais Kagame anazitamka?
Kilicho nyuma ya vita ya DRC Rwanda kuivamia Kongo ni kuweza kuiba mali yetu ya Kongo tu. Hiyo ambayo anaisema ni ambayo Wafaransa wanasema ni maéchappatoire, kwa sababu akisema kwamba FDLR wanakuwa ndani ya nchi yetu na wanamtatiza, hiyo ni uongo mtupu, kwa sababu muda mrefu waliweza kuruhusu jeshi yake iweze kuingia na kuweza kuwasaka wale wa FDLR, waliweza kuwasaka na kwa sasa hawako tena. FDLR wa kweli ambao wanafuatilia ni madini yetu ambayo yanakuwa ndani ya Nchi yetu ya Kongo ndio ambayo anaita FDLR, na kusema kwamba Wanyarwanda ambao wanakuwa, sisi hatuna shida na Wanyarwanda. Niweza kusema hapa awali kwamba hata wengi wao wanakuwa ndani ya mainstitution zetu, na sisi tunafikiri kwamba ni ndugu zetu, ni majirani, lakini wametuvamia, na kama wataendelea vile watapata cha mtema kuni.
Nini kifanyike sasa kumaliza machafuko DRC? Kuna umuhimu wa kufanya mazungumzo na Rwanda?
Umuhimu wa kufanya mazungumzo na Rwanda, nilikuwa nikifikiria kwamba Kagame anaweza kuwa na moyo mzuri na kuweza kuangalia namna gani anaweza kujisaluti ili aweze kuomba msamaha, lakini naona kwamba anakuwa na moyo mgumu kama ule wa Nebukadneza. Cha kufanya ni kuweza kutayarisha jeshi letu, sisi Wakongomani tujitayarishe vilivyo na kuweza kulinda nchi yetu, jeshi liweze kuwa na nguvu ya kuweza kukomboa maeneo ambayo yametekwa na kuweza kulinda mipaka yetu. Hivyo ndio itafanyika, lakini kuweza kusaini tena mikataba, kuweza kufanya mazungumzo, sione kama hiyo italeta suluhisho, kwa sababu Wafaransa husema trop c'est trop, na sisi tumechoka. Lazima vita iweze kufanyika, na dawa ya moto ni moto, lazima moto iweze kuwashwa.
Yawezekana rais wa Rwanda Paul Kagame ameelewa tayari udhaifu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni nchi kila siku inalalamika lalamika, haifanyi vitendo. Je, jeshi kwelikweli la kupigana na Rwanda mnalo Kongo?
Na ameelewa udhaifu wetu kwa sababu amejua kwamba ameingilia ndani ya jeshi letu, na ndio maana jeshi halina nguvu. Lakini sasa ni kuweza kuondoa wale ambao wameharibisha jeshi letu ili tuweze kuwa na wakongomani halisi ambao jeshi itakuwa na nguvu, na hapo ndipo atatuogopa. Udhaifu wenyewe ni kwa sababu kama nchi haina jeshi ambalo linakuwa na nguvu inaonelewa, na yeye alijua pale ni pale ambapo alianzia, kwa sababu wakati walipopatana na Joseph Kabila kuweza kuingiza ndani ya jeshi yetu wale ambao wanakuwa maskari wake wa Rwanda, na ni wengi wa maafisa ndio ambao wanasimamia jeshi, ni pale ambako anajua udhaifu, na lazima ule udhaifu lazima tuutekeleze, tuangalie namna gani ya kurepea, na pale ndipo Tshisekedi au government yetu inapaswa kuanzilia ili kuona kipi kifanyike na tuweze kuwa na nguvu na Rwanda ituheshimie kama vile walikuwa wakiheshimia jeshi letu kwa wakati wa hayati Mobutu.